Ni kivipi hapa lakini okay, ngoja niweke sawa. Yaani jamaa alianza kama masiara tu, lakini kuna miongoni mwa watu mabingwa sana anaitwa Luge Mutahaba. Ni miongoni mwa watu ambao wamempa push sana huyu jamaa. Anaitwa Jay Melody. Walimpa push kubwa sana katika kufanya kazi kwake na alifanikiwa kwa sababu alishikwa. Baada ya kushikwa akajitafuta. Mara kwanza tunajua alikuwa hamuelewi Jay Melody. Yaani Jay Melody alikuwa hamuelewi kabisa kwa sababu alikuwa anamuona kama ni mtu fulani ambaye unajua ile yaani ile kila mtu unajua Watanzania bwana, ukiwa unaimba kuna muda sikio lako kama yaani hawakupi sikio vizuri, lakini pale ambapo alipoanza kujipata tu watu wakaswitch wakaona okay, huyu mtu huyu huyu anatufaa katika mazingira fulani hivi ya kutupa burudani katika akili yetu. Akili inahitaji mziki, akili inahitaji kupumzika. So bwana Jay Melody yeye ametangaza baada ya kuachia video yake ya Baridi, aliachia audio kwanza, ilikaa kwa muda mrefu kidogo na imefikisha viewers wengi sana katika mtandao wa YouTube. So sasa hivi bwana ameamua kuachia albamu yake. So ametangaza kuja na ujio wa albamu yake. So hii nahisi itakuwa ni albamu yake ya kwanza kabisa Jay Melody katika tasnia ya muziki. Sidhani kama Jay Melody alishawahi kuachia album. So I think so hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza kabisa kabisa kabisa, si ndio? Ambapo wakati unaendelea kuenjoy video ya Jay Melody ya Baridi, basi kama ujue kwamba Jay Melody ataachia albamu yake mwezi wa 4. So mwezi wa 4 ameandika mwenyewe Jay Melody kupitia ukurasa wake Instagram, mwezi wa 4 naachia albamu yake. Ameona labda kuachia mwezi wa 3. Unajua mwezi wa 3 hapo una mambo mengi sana eh. Na Jay Melody bwana ni Muislamu yule. So unaweza kukuta labda anaingia katika masuala ya mfungo, unajua mfungo ule. Na mfungo bwana ukiingia mwezi wa Ramadhani unakuwa unaishaga mwezi wa 4 huku. So unahisi kama utaisha mwezi wa 4 tarehe 15 hivi 16, kwa akaona labda ngoja mwezi wa 3 kwanza afanye masuala ya kimungu. Unajua bwana kuna baadhi ya watu hapa tunapozungumza sasa hivi bwana, wao wenyewe washasema kwamba mimi sasa hivi sifanyi show yoyote. Yaani mtu kashakuwa tayari kwa ajili ya kupokea mwezi. Yaani afanyi show yoyote, afanyi starehe yoyote, yaani kitu kinachoitwa anasa kwake kashakiweka kando. Umeona eh? Kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. So hiyo ni story ya kwanza ambayo inafungika nayo Jay Melody kwamba kwa wale mashabiki zake mkaa tayari chochote ambacho kinaweza kutokea. So unajua Jay Melody ni miongoni mwa watu bingwa sana. Mimi mwenyewe nawakubali kinoma noma. Unajua paka Diamond Platnumz kumchukua, alafu baada ya kumchukua, sio kumchukua tu, kumchukua, kumpa nafasi katika ngoma yake, alafu anasimama katika chorus. Oya. Unajua ni noma sana eh? Baadaye tutapata nafasi ya kutazama ngoma yake ya Mapozi. Ngoja watu tumalizane na hii info is time. Tutapata nafasi ya kusikiza ngoma ya Mapozi. Sasa mule ndio tutajua kwamba Jay Melody anatisha vibaya mno, si ndio? Another story bwana inamuhusu Makonde. Huyu hapa Harmonize aishi vibweka kila siku bwana. Harmonize anakuja na jipya. Yaani Harmonize kila siku anakuja na jipya. Tulimuona ameingia kanisani, baada ya kutoka kanisani Harmonize akawa amesema kwamba yeye bwana kwa sasa hivi anachokijua hana lebo ila ana gang ya watu wawili ambapo yeye pamoja na Ibra, si ndio eh? Haya, tukatoka hapo mara sio akatupeleka huku. Yaani Harmonize bwana sasa hivi amekuwa ni mtu fulani ambaye anatutoa huku anatuleta huku anatupeleka huku anatuweka huku. Yaani unajua ashatuona kama ni mtu fulani ambaye anatuweza sana. Lakini poa bwana Makonde, wewe endelea kututesa. Tafanyaje? Tushakuwa mashabiki zako ndugu yako. Kwa hiyo lazima tuendelee kuenjoy tu. Sasa yeye bwana Harmonize anasema amewapa ushauri watu wote bwana ambao mpo katika mahusiano, lakini sio mahusiano tu. Amewapa ushauri huu hapa. Ushauri wenyewe ni huu hapa wanaokusomea sasa hivi, ambapo msanii wa muziki Harmonize anasema kuwa kuna kundi la watu wao hata wakikupenda vipi hutaki kuwadharau na usijisahau sana, si ndio? Lakini kuna grupu fulani la kina sisi hata tukupende vipi usijisahau, usitudharau. Mbaya zaidi tunaamini sana Mungu na tunamuomba Mungu atupe mtu wa kudumu naye milele. Mbaya, Harmonize anaendelea bwana, mbaya zaidi hatujui ni yupi, so ukijifanya chale tunakusonga mbele na hutuamini, si ndio? Jifunze kupitia Tanzania. Okay, huo ni ujumbe ambao ameandika Harmonize, alafu akaweka hashtag ya nyimbo ya msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Ibra, number one song Ibra, akamtaji Ibra TZ, made it Konde Gang. Yes, hivyo so unajua, so ni kitu fulani of course. Unajua katika maisha haya kuna watu wanadharau bwana, kuna watu hata uwafanyie nini, kuna watu hata uwape nini, I say, yani wao always lazima wakurudishe nyuma jamani. Yani wewe hata ufanyaje lazima wakurudishe nyuma. So pale ambapo wewe unatamani usonge mbele, ukikutana na kizuizi chochote cha kurudisha nyuma, oa my dear friend, wewe songa tu mbele bwana wewe. Kwani nini? Yani wewe nenda tu, nenda. Yani wewe nenda tu, kwa sababu kuna muda bwana unaweza ukasema ngoja niwasubiri hawa ili niende nao, lakini sasa wanakukwamisha. Watu pale ambapo inatokea wanakukwamisha.
Tatizo hilo ndugu zangu. Kwa hiyo kitu ambacho ameongea Harmonize ni kitu kizuri sana. Kuna akina sisi tunakupa nafasi, tunakuamini, unakuwa miongoni mwa familia yetu, lakini tukikuona unatukwamisha, sisi tunaenda mbele ndugu yangu. Alafu tunakuacha vibaya mno na hautoamini. So kitu ambacho amekiandika Harmonize mwenyewe nimekipa, wanasema ni dole gumba eh? Inakuwa ni poa, si ndio? Inakuwa ni poa sana. So ameandika hata ukinipenda, hata nikupende vipi, usijisahau na usinidharau. So usitumie udhaifu wa mtu kwa sababu anakukubali unachokifanya. Wewe ambao unanitazama sasa hivi, usione kwamba bosi wako anakukubali ndio ukasema bosi namuweza. Kuna ile kujisifiaga ile, umekaa na washikaji zako maskani, mtaani, nyumbani, unajua nini? Mimi bosi wangu namuweza apindui. Wewe take care. Ipo siku hao ni binadamu tu. Maliona Alikiba alisema sisi ni people. Ipo siku tu vibe linavurugika, afu tuamini yule yule bosi ambaye alikuwa akitoka anakuita fulani, shika hii kunywa maji. Siku hiyo anakuambia sasa fulani, ondoka sitaki nikuone hapa. Inakuwaje? Unaona ile inapokuwa inauma eh? Yes, so ni kitu kama hicho ambacho nakwambia sasa hivi. Hiyo ni story ambayo tumetoka nayo inamhusu Harmonize. Story, another story bwana, inatoka ni kwa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella miongoni mwa ma legend, ma manager wakubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia alishapokea tuzo ya meneja bora East Africa, lakini vile vile bado anaendelea kufanya kazi za manager. Lakini pia usisahau bwana Mkubwa Fella ni diwani wa kata ya Kilungule kule, na ukiangalia sasa hivi mwenyewe nampongeza sana bwana Mkubwa Fella, amefanya vitu vikubwa sana katika Kilungule. Mimi of course nakaa maeneo fulani hivi ambapo sio mbali na yani sio mbali kwenda huko Kilungule. Sisi tuko maeneo fulani hivi ambapo upepo unapovuma kule. Kwa hiyo tukitoka kwenda Kilungule ilikuwa tunatumiaga muda mrefu sana, ambapo ukisogea Kilungule unaweza kushangaa usafiri ni tabu, nusu saa nzima huko njiani, dakika kadhaa nyingi huko njiani. So kitu ambacho kimefanyika sasa hivi bwana, Kilungule iko mikono salama, na I think so Kilungule bwana Mkubwa Fella ana miaka mingi, takriban 10 na anaendelea kupambana na anafanya vizuri, na mimi naweza kusema nampongeza kwa kitu ambacho anakifanya. Sasa story kamili iko hivi ambayo inamhusu Mkubwa Fella, ambapo nakuletea sasa hivi. Bwana Mkubwa Fella anafahamu kabisa na watoto wawili ambao sisi tunawafahamu wa Tanzania na tushai kuwaona. Kama na watoto wengine sisi hatuwajui na hatutaki kujua, si ndio? Hiyo ni siri yake ndani ya familia yake. Lakini kwa wale ambao tunawafahamu, tunafahamu kabisa na watoto hawa wawili, kuna Samira, kuna Sabrina. Umeona eh? Sasa bwana, tunaweza tukasema bwana hayawi sasa yamekuwa. Mkubwa Fella sasa hivi anaitwa mkwe. Wanasemaga ni mkwe, unaitwa mkwe. Unaitwa mkwe bwana. Mkwe wangu. Nenda kwa mkwe. Au bwana Mkubwa Fella sasa hivi anatarajiwa kuitwa babu. Panapo majaliwa, binti yake Sabrina, Mungu akimpa afya njema akampa uzao, basi Mkubwa Fella atakuwa ni babu. Lakini sasa hivi anaitwa mkwe, baba mkwe, si ndio? Ambapo siku ya jana bwana alikuwa ni siku nzuri kabisa kwa Mkubwa Fella na familia yake na mwanaye ambaye anajulikana kwa jina la Sabrina, ambapo ilikuwa ni siku ya harusi ya mtoto wa Mkubwa Fella ambaye anaitwa Sabrina, kama ilivyo kawaida kwa mzazi kufurahia malezi ya mtoto wake. Basi Mkubwa Fella anayo furaha kumwaga mwanaye ambaye amepata mwenza wake wa maisha. So maneno ambayo ameandika Mkubwa Fella ni haya hapa ambayo anasemeka: leo tunamwaga mtoto wetu amepata mumewe, kwa hiyo lazima tufanye ibada. Sisi Waswahili, akakae na yeye kwenye ndoa yake kama mimi na mama yake tulivyokaa, na anivuke mimi. Yani nimependa, yani hata kama yani unajua ile saa inaweza kaa kama mzazi, baba, mama mmekaa miaka 20 kwenye ndoa, si ndio? Alafu labda mwaka 21 mmegombana ta. Lakini wewe mtoto unaweza kushangaa umepiga 30 kwenye ndoa, yani 40 kwenye ndoa, lakini kwa vijana Sawa, ngoja tunyamaze tu, tuendelee kuombeana dua kwa yote ambayo yanaendelea katika maisha ya ulimwenguni, duniani, katika hii sayari ya dunia, si ndio eh? Yes, ambapo bwana yeye Mkubwa Fella ametoa pongezi sana kwa mtoto wake kufikia umri huo na paka hapo hapo alipofika, ameozesha, na jana ilikuwa ni siku nzuri sana ambapo amemwaga mtoto wake akiwa na familia yake, na mastaa kibao amehudhuria siku ile jana, akiwemo Diamond Platnumz, lakini akiwemo Zuchu, wasanii wengine walikuwa ni wasanii wengi sana, watu maarufu. Alikuwa mbunge kutoka Morogoro, Mheshimiwa Hamisi Taretare aka Babu Tale. Alikuwa watu wengi sana maarufu siku ya jana akisherekea, si ndio? Kwa hiyo ni pongezi sana, na kama unavyojua Mkubwa Fella bwana ni meneja wa wasanii wengi sana, na wasanii wengi sana wamepita mikononi mwake, na sasa hivi anafanya kazi na uongozi wa WCB na ni meneja pia wa Diamond Platnumz, yeye Mkubwa Fella Salam, si ndio? So ni kitu kama hiko. Kwa hiyo ni kawaida ya wasanii kumpa support kwa kile kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo wasanii ukiona Kubwa Flava na jambo lake, yaani hilo kuuliza swala la Diamond sio swala la kina Zuchu, hilo ni jambo la kawaida. So tukitoka hapo, story ambayo inafuata ni kuhusu star kutoka Niger Afrobeat, huyu si mwingine hapa namzungumzia Wizkid Ayo, ambapo yeye bwana Wizkid Ayo bwana ametangaza kuachia albamu yake nyingine, ambapo msanii kutoka Niger Wizkid Ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kuja na albamu yake mpya japo hajatoa tarehe rasmi. So ni kitu gani ambacho unatamani kutoka kwa Wizkid? Mimi ninachofahamu bwana, Wizkid ni miongoni mwa star ambao washajipata. Unajua zamani Wizkid alikuwa anatoa sana ngoma, lakini ukiangalia miaka hii mitatu amekuwa yuko kimya sana. Nasikia tu sikio la Burna Boy, Davido, ni watu fulani wamechangamka, lakini huyu ndo baba yao sasa. Yaani Wizkid ndo mtu ambaye ameanzisha hii njia, kama kiseme kibongo bongo hapa, mtu ambaye amesafisha njia katika Bongo Flava unaweza tukasema Dully Sykes, ndio. Okay, akina Abby Skills, wakina nani mwingine? Okay, tuseme Mr Blue, umeona? Lakini kinaija pale wapo wasanii wengi sana, lakini katika kuzungumzia muziki wa kulipwa huwezi kumwacha Wizkid kiukweli. Yaani huo ni ukweli usiopingika. Vimba, lia, pasuka, nyamaza, inuka, cheza. Wizkid atabaki katika platform yake kubwa. Yaani ana ile wanasemaga ni ana ile average yake, ile graph yake, yani iko hivi. Kwa hiyo hata kina Burna Boy watafanya muziki, wataimba, lakini huyu jamani miongoni mwa watu ambao watashi. Unajua mjini ukishakuwa mtu fulani ambaye uko smart sana afu uko vizuri, upeo wako mkubwa, mtashi yule bwana, ukimuingia atakupoteza, si unajua? So hata mimi naweza nikasema na natamani kusikia Wizkid bwana. Wizkid amekuwa kimya sana kwa upande wangu naweza nikasema Wizkid brother, rudi kazini bwana. Sisi mashabiki zako, soko zima la Kiafrika. Ndio maana unakuta Wizkid amekuwa kimya kwa sababu hata kwenye matuzo ya Grammy amekuwa kimya, hajatajwa na matuzo ambayo yanaendelea kwa sababu tu yeye mwenyewe ameamua kustop sasa hivi mziki na ameamua kufanya mambo yake mengine ya kumpa riziki zake zingine. So ameamua kuja sasa, amerudi kazini kimziki kuja kuachia albamu yake. So mkae msubiri. Wewe mwenyewe una maoni ya kuweza kuniambia ni kitu gani ambacho unatamani kutoka ukiona kwa Wizkid? Abadilike vipi? Aje na njia gani? Si ndio? Iko vipi hapo? Au unafikiri Wizkid atoe albamu yake tarehe ngapi? Mimi naona kwanza angetuacha kwanza tumalizane na masuala haya ya mfungo kwa Lesma, mfungo wa Ramadhani, alafu wanne hivyo au watano panapo majaliwa Mungu akitujalia uhai na uzima inshallah. Waachie tu bakola. Watuletee tu migoma. Na mimi ninachopenda kutoka Bongo kwanza, muziki umebadilika. Unajua muziki ushatoka kwenye yale zile zama za mapiano. Of course da, zile zama mimi zilikuwa zinanichukiza sana sana sana. Muziki ya mapiano of course siipendi, japokuwa ndio ni muziki ambayo ya upepo ya biashara, lakini hata mimi kwangu nilikuwa ni muziki fulani ambao mimi mwenyewe nilikuwa siupendi na siuelewi kiukweli. Yaani siuelewi tena na tena na tena, si ndio? So kitu ambacho nimependa kutoka Bongo, tumeona wasanii kibao wamebadilika. Ameanza Nandy, Nandy akatubadilisha na muziki wa da, akaja Diamond, Mapozi wakatubadilisha, tumemwona Jux katubadilisha, Billnass na Mbosso ametubadilisha, Mbosso amechelewa akatubadilisha. Umeona nani mwingine? Wako wasanii wengi sana wakati wametubadilisha na upepo wa mziki wa mapiano. Naamini kabisa itakuwa ni njia nzuri sana ya kurudi katika mziki wetu sisi. So yote atakayekuja kutuharibia, jamani, sisi hatutaki tufike huko. Sisi tunataka tubaki katika huu ndo mziki wetu sasa. So sawa, piano na ushosha mikono juu utakuja kuvunjika, si ndio? Hizo ni info time. Mimi kwa upande wangu kabisa nitakuwa nimezimaliza, lakini info time ya mwisho na ambayo naimalizia ni kwa heshima na ukubwa kama nilivyoanza nayo bwana. Siku ya jana tumempoteza rais wetu wa awamu ya pili, mzee wa Ruksa, si ndio? Ambapo rais huyu mstaafu Ali Hassan Mwinyi alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 Mei mwaka 1923. So siku ya leo bwana ameanza pale nyumbani kwake Mikocheni, kutoka Mikocheni wakampeleka katika msikiti wa Bakwata akaswaliwa pale. Baada ya kutoka pale wakamleta katika viwanja vya mpira ambao unajulikana kwa jina la viwanja vya Uhuru, ambapo wengine wanaita shamba la bibi. Watanzania na maelfu ya watu wote tulikuwepo pale, tumemwaga pale kwa heshima kubwa sana. So ni kitu ambacho ni kikubwa sana. So tusubiri taratibu nyingine ambapo siku ya kesho mazishi mengine yanaendelea kule Zanzibar kwa mtoto wake Mheshimiwa Rais pia wa Zanzibar Hassan Mwinyi, si ndio? So sisi ni nani tusiseme jamani jamani jamani. Huu ni msiba ni mzito, huu msiba ni wa watu wote. Na kitu ambacho nimependa bwana kwa Rais Mwinyi, nilikuwa ni mtu fulani hivi ambaye amenyoka, yani ni mkweli, ndio maana unakuta ile jina la Luksa, yani Luksa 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 Luksa, si ndio? So mimi naweza nikasema pole kwa Watanzania wote, pole kwa East Africa Community, pole nchi zetu jirani zote, pole kwa familia ya Mwinyi, pole kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, lakini kwa waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, lakini pia pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini pole Kwa nani? Kwa katibu mwenezi wa CCM Mheshimiwa Paul Makonda. Pole kwa viongozi wote, mawaziri wote, wananchi wote kwa huu msiba mzito ambao umetukuta sisi wa Tanzania, si ndio? So kwa siku ya leo Info Time mimi nazifunga hapo, nafunga kabisa na funguo. Kitaka kuziona hizi hapo, waweza kucheka katika mitandao yetu ya kijamii pale YouTube pale utaona vizuri na utaendelea kupata mwendelezo. Lakini nikwambie kitu kimoja, nenda ka subscribe. Ujanja ni kusubscribe mwanangu, asikudanganye mtu. Nenda YouTube pale, andika Rabi Media, utakuwa umetuona pale, afu utakuwa umepata vitu vizuri sana. Asikudanganye mtu, kuna vitu vingi, kuna tamthilia mule ndani mpya Tamu Chungu live kabisa kupitia YouTube, episode imeanza ya kwanza. Wewe mpenda tamthilia zile, sasa ingia pale YouTube, kuna tamthilia kali aisee. Mimi hapa nimekaa na wewe na kutanzia info, lakini unaona simu zangu zote ziko hapa, nimeweka tamchungu. Yaani nikipata nafasi nachungulia, nikipata nafasi nakupa info, si ndio? So ipo tamthilia kali pale kwa upande wa YouTube ya Rabi Media, nenda andika Rabi Media, utaiona, nenda ka subscribe, alafu ataangalia ile, utaiona pale episode ya kwanza Tamchungu aisee. Jamani, tumebarikiwa vipaji wa Tanzania jamani, kuna watu wanaigiza ile tamthilia. Jana nikupe story moja. Jana bwana, nilikuwa nafanya jambo langu fulani, sasa nikaa nimechomeka kitu, nikaa niko busy, nimeshika simu yangu hivi naangalia ile tamthilia. Bado kidogo tu leo mngesikia jamani, Baisa ameungua, nimekuja na mabandeji hapa. Umeona eh? Sio kwa ajili ya tamthilia. Kuna tamthilia nzuri. Wewe mbona unamiliki smartphone? Nenda sasa hivi andika Rabi Media Group, alafu pale utakutana na tamthilia kali sana Tamchungu iko pale na kusubiri episode ya kwanza na mambo mengine yote, lakini vile vile kuna masuala ya sport, habari, entertainment imejaa mule, si ndio? Mimi sina mengi zaidi ya kukutakia wewe weekend ilikuwa njema na kuacha na goma la mapozi, si ndio? Niseme hivi, weekend tumetoka kusikiliza Starehe Gharama, si ndio? Wewe ambao unaenda kustareheka weekend ya leo, hakikisha una mwokoto ya kutosha ndugu yangu. Weekend ni ndefu sana. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tukutane Jumatatu panapo majaliwa, si ndio? Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy. Asante kwa miongoni mwa watu ambao wamefuatilia kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi. Nikisema jioni iwe njema, nikisema alamsiki inakuwa ni poa sana. Asante nzima kwa timu yangu nzima ambao imefanya mimi nionekane leo. Amesimama mwenyewe ndugu yangu wa dhati kabisa, tajiri huna baya, anaitwa Zoo. Lakini asante pia director OG, mikono yako imehusika pia humu ndani, na mimi mwenyewe sauti yangu ni ya muhimu sana. Acha nijipongeze, najipigia tano mimi mwenyewe, inakuwa ni unyama. Nakupa wewe tano ya mbali, kesho nao ni siku. Enjoy ndani ya Rabi TV.